Uume mkubwa na uume mdogo, upi mtamu zaidi? Uume mkubwa na uume mdogo, upi mtamu zaidi? Ni moja ya swali ambalo huwa ninawauliza baadhi ya wanawake wengi, na wengi wamekuwa wakitoa majibu mbalimbali. Lakini moja ya vitu ambavyo wanaume wengi wanashindwa kuweza kuvielewa na kushindwa kuweza kuvifanyia kazi ni kwamba ni kujua kutofautisha unapokuwa na uume mdogo, uume huu uwe katika kiwango gani. Unapokuwa na uume mkubwa, uume huu uwe na kiwango gani. Majibu ya wanawake huwa ni kama haya yafuatayo kwamba dokta, napenda uume mkubwa lakini usiwe ni uume sana, maana ukiwa ni mrefu sana nitajikuta napata wakati mgumu na muda mwingine nahisi kabisa kama nakuwa nataka kung'olewa kizazi. Kwa hiyo napenda uume mkubwa lakini uume ambao ni mnene vizuri, ambao ukiwa ninaingiziwa ukeni ninaona kabisa sasa kweli nipo katika tena mwanaume ambaye nilijali. Lakini mwingine husema, dokta, napenda uume mdogo lakini uwe ni uume ambao pia ni mnene, uwe ni mdogo lakini ambao uwe ni uume ni mnene. Kupitia majibu hayo, kuna kitu ambacho mwanaume unaweza ukajifunza hapa, kwamba kumbe wanawake wanahitaji uume ambao unaojitosheleza, uume ambao unajaa vizuri ukeni, uume ambao ukiingia ukeni hauruhusu hewa ya aina yoyote, wenye maumbile ambayo ni mapana. Hao wanawake wa aina hiyo wapo. Lakini moja ya kitu kikubwa sana ambacho nataka tuweze kujifunza ni kwamba uume unaojitosheleza unatakiwa uwe na unene usiopungua inchi 5. Ukitaka kuweza kujifunza namna ya kuweza kupima uume, nenda yangu ya YouTube inayoitwa Kuboja Joseph, andika kwa herufi kubwa KUBOJA, Kuboja Joseph, jinsi ya kupima size ya uume wako. Tafuta hiyo video, itakuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukapima. Kuna wengi huwa wakisikia unene wa inchi 5 wanasema dokta, mwana ni unene mkubwa sana, lakini huwa tunapima kwa kutumia tepu ya fundi cherehani. Chukua ile tepu, pima uume, uzungushe ile tepu katika uume wako, unatakiwa upate unene wa inchi 5. Unene wa inchi 5 ni unene ambao, ni uume ambao unajitosheleza na ni uume ambao unaweza ukamfikisha mwanamke yeyote yule kitandani, ukamfikisha mwanamke yeyote yule kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo moja kitu kikubwa ambacho wanaume mnapaswa muweze kufahamu ni kwamba wanawake wanatamani kuweza kubanwa, wanatamani kuweza kupata msuguano ambao ni mkubwa. Shida iliyopo ni kwamba wanaume wengi wana maumbile ambayo ni membamba. Kuna mwingine ana uume ambao ni mrefu vizuri, lakini unakuwa ni mwembamba. Uume mwembamba maana yake haujai vizuri ukeni kuweza kuhakikisha unasugua maeneo mbalimbali ndani ya uke wa mwanamke. Uume ambao unajaa vizuri, lakini uume uliojaa vizuri utamsaidia mwanamke huyu kuweza kufika katika kilele kwa kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo urefu wa uume unatakiwa uwe na urefu usiopungua inchi 6.5. Pima na wenyewe kutumia tepu ya uume, tepu ya fundi cherehani, lakini hakikisha uume wako umesimama. Ukiwa chini ya hapo, maana yake uko chini ya kiwango. Njoo tukusaidie. Nina dawa maalum inayoitwa Mlingo. Dawa hii ni dawa ya asili ambayo inasaidia kuweza kuongeza urefu wa uume kuanzia urefu inchi 1 mpaka inchi 3 na unene inchi 1 mpaka inchi 2, inchi 2 kwa muda wa wiki 3 na kuendelea. Dawa hii ni ambayo ni dawa ya kupaka na unapaka kwenye uume na matokeo unaanza kuyaona wiki ya 3, lakini pia pindi utakapopata matokeo yanakuwa ni matokeo ya moja kwa moja. Kwa hiyo wanawake wanapenda uume ambao una urefu uliojitosheleza, lakini sio tu urefu uliojitosheleza, wanapenda uume ambao una unene unaojitosheleza. Pindi anapoingiliwa ajihisi kabisa kwamba kweli ameingiliwa na mwanaume ambaye ni shababi. Kwa hiyo uume ambao ni mrefu usiopungua inchi 6.5 na unene wa inchi 5 una uwezo wa kumridhisha mwanamke yule. Naomba nirudie, uume ambao una urefu wa inchi 6.5 na unene wa inchi 5 na uwezo wa kumridhisha mwanamke wa aina yote yule. Kama uko chini ya hapo, maanake uko chini ya kiwango. Njoo nikupatie tiba, itakusaidia kuweza kupata saizi ya uume inayotakiwa. Hata kama ulizaliwa na changamoto hiyo, njoo nikusaidie, changamoto hiyo itaondoka vizuri. Kikubwa uwe na uwezo wa kusimamisha uume. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Kama utahitaji tiba hii ama dawa hii, ni cheki WhatsApp ama nipigie, lakini nitapenda zaidi unipigie. Ukinitumia message naweza nikashindwa kujibu, na message nyingi sana naweza nikashindwa kujibu kwa wakati. Kwa hiyo nitapenda unipigie tuweze kuelekezana gharama na bei popote pale ulipo, niangalie namna gani ambavyo dawa hii inaweza ikakufikia. Namba yangu ya simu ni hii hapa, 0765 493 645, 0765 493 645. Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano.